Hujambo mtazamaji wa UoI TV, bila shaka umekuwa na siku njema. Nikukaribishe sasa katika taarifa ya habari ya UoI TV iliyosheheni habari kemkem zikiwemo habari za UoI Inside, biashara na uchumi kimataifa, michezo na burudani, bila kusahau msamiati wa leo. Msomaji wako ni mimi Jacqueline Januari. Na miongoni mwa yale tuliyokuandalia siku hii ya leo ni pamoja na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa idara ya uandishi wa habari waadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari huku wakitakiwa kutumia kalamu zao vizuri. Idadi ya waliofariki kutokana na mafuriko na maporomoko ya udongo nchini Brazil imeongezeka kufikia watu 106. Na katika michezo na burudani, timu ya mpira wa miguu ya wanafunzi wa uandishi wa habari wa shahada ya kwanza mwaka wa pili na watatu Chuo Kikuu cha Iringa wamewabamiza vikali wadogo zao wa mwaka wa kwanza baada ya kuibuka na ushindi mnono wa magoli 5-1. Habari kamili. Na sasa mtazamaji, tukianza na UoI Inside, wanafunzi wa idara ya uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa wametakiwa kudumisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari kwa ajili ya manufaa yao ya baadaye katika kuitumikia jamii. Kwa undani wa taarifa hii tuungane na mwandishi wetu Shose Lomwad.
Hayo yamesemwa na mwasisi wa idara ya uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa, Bwana Esau Ntabindi, wakati akizungumza na wanafunzi wa UoI TV katika sherehe za maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari, ambapo amesema kuwa siku hii ni ya muhimu sana kwa uandishi, kwani ni siku ya kukumbushana kwamba wao wana mchango mkubwa sana katika kutatua changamoto mbalimbali zilizopo kwenye jamii.
Jioni ya leo ni siku ya furaha sana, siku ya Media Day. Ni siku ambayo tunakumbushana kwamba sisi wanahabari tunatakiwa tuwajibike kwa namna moja au nyingine kuweza kuelimisha jamii, kuentertain jamii, lakini pia na kuifundisha jamii.
Na baadhi ya wanafunzi waliohudhuria katika sherehe hizo wameeleza kufurahishwa kwao na maadhimisho, huku wakisema wao kama daraja wanaahidi kuitumikia jamii kwa uaminifu katika kuelimisha na kutatua changamoto zinazotokea katika jamii.
Mwandishi alikuwa anamaanisha kutupatia kitu kimoja kwamba kuna maisha ambayo wanadamu tunaishi nayo ambayo ni utumwa, lakini tusiujue kama ni utumwa. Kwa hiyo huyu ambaye anamzamisha kwenye maji, huyu hamjui, lakini huyu yupo chini.
Tunashukuru Mungu kwa uongozi wa Press Club. Mlituchagua, tulikuwa madarakani kuanzia mwaka jana 2021 mpaka sasa hivi tumeingia. Mwaka jana kwa kuna matatizo hapa na pale, kwa kuna mazuri lakini pia kwa kuna mabaya, yote ni sehemu ya uongozi. Na tunamshukuru Mungu kwa kila kitu, maana kila kitu kinakuja na tunashukuru Mungu kwa kila jambo.
Shukran sana Shose Romwadi kwa taarifa hiyo. Mafanikio yoyote katika jamii huchangiwa na maadili mema ya wanajamii, na miongoni mwa viashiria vya maadili mema kwa mtu ni mwonekano wake awapo mbele ya watu. Kwa kufahamu hili, serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa imeendelea kusimamia kwa vitendo swala la maadili. Mengi zaidi tujiunge na mwandishi wetu Omari Kombo.
Wizara ya Maadili, Ushauri Nasihi na Dini ya Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa imewaasa wanafunzi wa chuo hicho kuzingatia suala la maadili hususan katika kipengele cha mavazi, wakiwepo ndani na nje ya chuo. Akizungumza na UoI TV, naibu waziri wa wizara hiyo Ziada Said amesema kuwa stara na mavazi ni kitu muhimu katika maisha, kwani hakuna yeyote ambaye atapenda kuona kiungo cha mwenzake. Katika maelezo yake, Ziada amesema wanashirikiana kikamilifu kutekeleza swala hili, huku wakiwataka walinzi wasiwaruhusu wanafunzi ambao wamekiuka kipengele cha mavazi.
Adhabu sana sana sie tunawapa ushauri then, lakini kikubwa tunaongea na walinzi. Walinzi ndio wakuwa macho kipaumbele, kwa sababu wao ndo Wanakaa pale getini na watu wanapita pale getini. Kwa hiyo adhabu ya kwanza kabisa, mtu ambaye hajavaa vizuri haruhusiwi kuingia.
Amemalizia kwa kuwaasa wanafunzi kutekeleza sheria bila shuruti, kwani levo ya chuo kikuu ni wanafunzi ambao wanajitambua na wanatakiwa kufanya mambo ama kusimamia sheria wenyewe zinazotakiwa na Chuo Kikuu cha Iringa.
Nashauri kwanza wavae vizuri, kwa sababu kujistiri ni jambo zuri. Hakuna mtu ambaye anapenda kutembea uchi.
Na kwa upande wao wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wametoa maoni yao juu ya suala la maadili katika kipengele cha mavazi.
Kuhusiana na swali lenu kwamba ni kwa namna gani wanafunzi kushindwa kutii au kufuata kanuni na taratibu hasa za mavazi yale yaliyopendekezwa na chuo yavaliwe hapa Chuo Kikuu cha Iringa. Mimi naona kwanza kabisa kwenye taasisi kama hii kubwa ya wasomi, wanafunzi kushindwa kufuata sheria inakudisqualify kuwa mwanafunzi wa elimu ya juu, kwa sababu inafikia hatua kama haufuati sheria mwenyewe.
Kulingana na sheria za chuo kuhusiana na mavazi zilizowekwa, mi nafuatilia na kutekeleza kwa kuvaa mavazi ambayo yameelekezwa na chuo.
Maadili ni kitu muhimu katika kila taasisi. Wizara ya Maadili ya Chuo Kikuu cha Iringa imeelekeza wanafunzi kusimamia mavazi elekezi ambao yanatakiwa na chuo. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, mimi Omar Kombofundi, UoI TV.
Na mtazamaji, taarifa ya Omari Kombo ndiyo inayotamatisha UoI Inside. Na kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea Matola Evod atakuwa akitufungulia duka siku hii ya leo akitupitisha katika habari za biashara na uchumi.
Baada ya serikali kuchukua hatua ya kupunguza bei ya mafuta, watumiaji na wamiliki wa vyombo vya usafiri wamesema kwa sasa bado hali si nzuri, kwani mafuta yamepungua kwa kiasi kidogo. Kamera ya UoI TV katika nyakati tofauti tofauti imezungumza na baadhi ya madereva bodaboda na bajaji, nao wamesema kuwa kushuka kwa bei ya mafuta kwa upande wao haikuweza kusaidia chochote, huku wakitoa rai kwa serikali izidi kupambana kushusha bei ili nao wapate unafuu katika kazi zao.
Kwa sisi hatujashusha bei kwa sababu asilimia iliyoshuka kwa sisi bado haijatupa balance ile ambayo tulikuwa tunahitaji. Bado tu tuna changamoto ile ile, kwa hiyo tukisema tushushe bei inakuwa inatukosti vile vile. Kwa asilimia iliyoshuka ni ndogo sana kuliko kuzidi, yani ambayo tulikuwa tunategemea haijashuka kama vile tulikuwa tunategemea.
Ni jambo zuri japo kuwa bado hali ni tete, kwa sababu kiwango cha mafuta kilichokuwa kimepandishwa sio kile kilichoshuka. Kwa hiyo automatically bado mambo ni magumu, kwa sababu gharama za uendeshaji zimeshakuwa ni kubwa. Oili ambayo tulikuwa tunanunua shilingi 6,000 tunauziwa shilingi 9,000. Kwa hiyo gharama za uendeshaji kwenye huduma ya usafirishaji maana yake bado ziko vile vile, ziko juu. Kwa hiyo bado hali ni tete.
Nao watumiaji wa vyombo vya usafiri wakiwemo wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wamesema suala hili la serikali kushusha mafuta ni jema, lakini bado suala la nauli bado kwao imekuwa ni changamoto.
Mimi kama mtumiaji wa vyombo vya usafiri, kushuka kwa bei za mafuta kwa upande mmoja au mwingine ni haijatusaidia kwa sababu ukiangalia bei za nauli ni zile zile, bei za pikipiki ni zile zile. Kwa hiyo kwa sisi watumiaji haijatusaidia chochote.
Kimsingi swala hili kwangu mimi kama mtumiaji ninaona kwamba haina umaana wa serikali kuwa imerekebisha bei za mafuta, kwa sababu lengo na makusudi ya serikali kurejeza bei za mafuta ili sisi watumiaji au sisi wananchi wa level za chini tuweze kunufaika na hali hii, aidha kwa masuala ya usafiri pamoja na shughuli zingine tuweze kuvipata vitu hivyo kwa urahisi.
Lakini sasa imeonekana kwamba haina umaana kwa sababu bado hata kama bei zimeshushwa, nauli bado zipo juu, hivyo inatulazimu kuendelea kutembea kwa miguu vile vile.
Mtazamaji, bei ya mafuta imeshuka, lakini tunaona kwa upande wa bei ya nauli iko pale pale, na kama jinsi tulivyosikia kutoka kwa upande wa bodaboda pamoja na madereva wa bajaji. Nikiripoti kutoka maeneo ya Ngome, ni mimi Matola Evodi, UoI TV.
Ni Matola Evodi ambaye ametufungulia duka siku hii ya leo kwa kutupasha habari za biashara na uchumi. Na ikiwa ndio kwanza unaungana nasi, hii ni UoI TV habari, na bado tunazidi kuronga kidigitali na wewe. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa zitakazoletwa kwako na Raymond Kalalu.
Idadi ya waliofariki kutokana na mafuriko makubwa na maporomoko ya udongo yaliyosababishwa na mvua za masika nchini Brazil imeongezeka na kufikia watu 106 hadi kufikia hapo jana, huku vikosi vya uokoaji vikiendelea kuwatafuta wengine waliotoweka. Idadi hiyo imeendelea kupanda baada ya kupatikana kwa miili ya watu wengine iliyofunikwa kwenye vifusi vya majengo yaliyoharibiwa na mafuriko hayo ambayo yamelikumba eneo hilo kaskazini mashariki mwa Brazil. Baadhi ya watu walionusurika wamelifananisha janga hilo na tsunami kutokana na uharibifu mkubwa ulioshuhudiwa hususan kwenye jimbo la Pernambuco ambapo karibu wilaya 24 zimetangaza hali ya dharura kufuatia athari za mafuriko. Rais wa Brazil Jair Bolsonaro alitembelea eneo hilo, lakini helikopta yake ilishindwa kutua kwa sababu sehemu kubwa ya eneo hilo imezungukwa na maji. Na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Felix Tshisekedi amekubali kuwaachia wanajeshi wawili wa Rwanda wanaoshikiliwa nchini humo. Maamuzi hayo yamefikiwa baada ya Rais wa Angola Joao Lourenco kufanya mazungumzo na Rais Tshisekedi Mei 31. Baada ya hapo, Lourenco alizungumza na Rais wa Rwanda Paul Kagame kwa njia ya mtandao. Maamuzi hayo yanaweza kupunguza msuguano uliopo baina ya Rwanda na DRC ambapo umekuwepo kwa muda sasa. Wiki iliyopita DRC ilimshutumu Rwanda kuwa inasaidiana na kikundi cha waasi wa M23 ambacho kinapambana na serikali ya Kongo.
Shukran sana Raymond Kalalu kwa kutupasha habari za kimataifa. Tupate tangazo fupi, tukirejea tutaelekea viwanjani ambapo mpiga jaramba wetu Mali Kombo atakuwa akitupitisha katika habari za michezo na burudani.
Bonanza la Uhuru wa Habari Chuo Kikuu cha Iringa limetamatika kwa timu ya shahada ya kwanza mwaka wa pili na mwaka wa tatu kuibuka na ushindi mnono wa goli 5-1 dhidi ya wadogo zao wa mwaka wa kwanza diploma pamoja na ngazi ya cheti. Baada ya mchezo huo kumalizika, UoI TV ilipata wasaa kuzungumza na nahodha wa timu ya shahada ya kwanza mwaka wa pili na mwaka wa tatu Bwana Yasin Chaula, ambapo amesema siri ya ushindi ni morali ya hali ya juu pamoja na nidhamu walioingia nayo dhidi ya wapinzani wao.
Kitu kilichopo ni morali au hamasa iliyokuwepo tulivyokuwa uwanjani, lakini pia muunganiko mzuri pamoja na nidhamu wakati wa uchezaji uwanjani. Basi kosa kubwa lilianzia katikati. Tuliweza kucheza vizuri sisi kuanzia katikati, wao waliumba, lakini pia kwa upande wa mabeki walifeli kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba walikuwa hawawezi kuimudu mipira ambayo ilikuwa ni mpenyezo ambayo ilikuwa inapigwa kutoka aidha upande wa kushoto au kulia.
Aidha, bonanza hilo limeenda sambamba na michezo mingine ikiwemo mbio za magunia na mchezo wa kufukuza kuku, ambapo mwanafunzi wa shahada ya kwanza mwaka wa pili Mashaka Omar ameibuka mshindi akiwashinda wenzake kutoka diploma na ngazi ya cheti, huku Francis Cheo akiibuka mshindi wa mbio za magunia. Wakizungumza na UoI TV, washindi hao wameeleza siri na mbinu zilizowafanya kuibuka kidedea katika michezo hiyo.
Washindani tulikuwa wengi, Lakini bahati imeanguka kwangu, hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufanikisha kupata zawadi hii. Shukrani sana.
Ya, ni mazoezi pia kwa sababu ushiriki mara nyingi unajifunza technique nyingi nyingi. Basi namshukuru Mungu kwa sababu mimi tangu chekechea huu mchezo nimekuwa nikifanya na shuleni kwetu ilikuwa tunaupa kipaumbele sana. Kwa hiyo tangu chekechea nimeshindana mpaka karibia advance tulikuwa tunacheza hii michezo.
Bonanza la Media Day limetamatika huku likijumuisha mpira wa miguu ambao Baji 2 pamoja na Baji 3 wameibuka washindi katika mpira wa miguu. Mashaka Omar akiibuka mshindi katika mbio za kufukuza kuku na Francis Cheo akiibuka mshindi katika mbio za magunia. Nikiripoti kutoka uwanja wa Kigonzile, ni mimi Omar Kombofundi, UoI TV.
Huyo alikuwa ni mwanamichezo wetu kiungo mkabaji Omari Kombo akitufikisha tamati ya habari za michezo na burudani. Kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Moses Mbwambo.
Duniani kuna lugha nyingi sana, lakini ni lugha chache ambazo huzungumzwa na watu, na miongoni mwa lugha hizo ni pamoja na Kiswahili. Nini kinachopelekea Kiswahili kuzungumzwa na takribani ya watu milioni 100 hapa duniani? Kinachopelekea Kiswahili kuzungumza na watu wengi ni uwepo wa misamiati. Siku hii ya leo katika kipengele hiki cha msamiati wa leo tumekuandalia msamiati unaosema kwamba msagaliwa. Nini maana yake? Msagaliwa ni mwanaume mwenye tabia ya kukaa na wanawake muda wote. Na kwa sasa twende tuungane moja kwa moja na mwanafunzi kutoka hapa katika viunga hivi vya Chuo Kikuu cha Iringa. Yeye ataenda kutungia sentensi kutokana na msamiati msagaliwa.
Kwa majina anaitwa Luther Kahola, mwanafunzi wa mwaka wa pili. Kutokana na hali ya hewa ya mkoa wa Iringa kwa sasa, wanaume wengi wamekuwa wasagaliwa.
Wasagaliwa wameongezeka mjini siku hizi. Ndivyo tunavyotamatisha kipengele hiki cha msamiati wa leo kutoka hapa UoI TV. Ambapo UoI TV tunakwambia kwamba tulonge kidigitali. Kutoka hapa katika viunga hivi vya Chuo Kikuu cha Iringa, jina langu ni Moses Mbwambo wa UoI TV.
Na hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati msagaliwa. Mtazamaji wa UoI TV, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Usikose kujiunga nasi kila siku saa 12 jioni. Pia usisahau kutembelea kurasa zetu kupitia mitandao ya kijamii Facebook na Instagram @UoITV. Ulikuwa nami Jacqueline Januari.